Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Sisi kwetu hii ni fursa kwanza kusikia maelekezo ya serikali na kutekeleza. Tumeambiwa ile kufanya mifumo isomane, tunafanya kubwa sana pale pia UDOM, lakini pia na kuweza kuitumia katika kuhakikisha kwamba ile shughuli zetu za kitaaluma, za kitafiti, za kushauri elekezi tunatumia TEHAMA zaidi ili tupunguze matumizi ya karatasi, ili katika njia moja ya kulinda mazingira yetu. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali walete wafanyakazi wa serikali waje wajifunze katika mafunzo ya muda mfupi, lakini katika mafunzo ya muda mrefu.
Tumetengeneza tool ambayo inaitwa Maternal Complications ambayo inatumia AI. Maternal complication maana yake inaenda kuangalia matatizo ambao kina mama wajawazito wanaenda kukutana nayo au watakutana nayo. Kwa hiyo tool yetu inachokifanya inaenda kupredict yale magonjwa ambayo mama mjamzito anategemea siku za mbeleni kuweza kuyapata. Hii tool anatumia ni daktari kwa mahospitali, ataingiza information za mgonjwa, ataenda pamoja na zile testi zote ambayo mgonjwa amefanyiwa. Kwa hii tool pia inategemea kutumiwa sehemu za vijijini, sio mijini zaidi, kwa sababu sehemu za vijijini kama tunavyojua wataalamu ni wachache, I mean, ni pungufu sana, sio wengi. Kwa hiyo inaenda kuwasaidia watu wa vijijini, mahospitali ya vijijini, wale wataalamu ambao hawana experience kwenye upande wa medical expertise.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.